Akasema nataka ni huko Churchill mwenye Mtisi alisema nataka kunipeleka, nataka kujipeleka mimi mwenyewe. Sikina YY walikuwa hapo Olympic ni nini YY, kina Smart Joker na nini. Tunataka kuingia sasa.
Olympic sasa.
Tunataka kuingia Carnival Churchill.
Kwa event. Oh, sherehe ya
Nikajipeleka Churchill. Na Churchill ni nini tukafanya nini ya kwanza? Kuna comedy si ngumu, tukapiga kwanza, tukapiga ya pili. So unajua ndio uende sasa kwa show, unajua before row ikuje. Tuko na hatuweki kwa show. So wanaweka the same same comedians wenye walikuwa wanafanya the same same comedians.
Yeah.
Ikawa wanaweka.
Lakini hawaweki hapo.
Sisi hatuweki. Tumeperform ndio, tumeperform.
Na hawatumii pia content yako ama kwa wanachukua na kupatia mtu mwingine atumie.
Wengine walikuwa wanatumia content yetu. Kwanza Jesse alitumia content yangu sana.
MC Jesse.
Jesse, MC Jesse alitumia content yangu sana. Comedy mingi Jesse alichukua yangu.
Alikuwa anakulipa?
Au wapi? Unalipwa na nani? Unalipwa na nani? Wewe ni mlambi bado. Unasema tu ni sawa. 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 Juu list inatokaga. List ikitoka unasema nianze au comedians ndio utaperform. Wewe unajua utaperform, unajua kuja, unajua ilikuwa ni unakuja Sundays. Ilikuwa Sundays ndio unafanya auditions. Unafanya audition unaambiwa kuja Tuesday. Ukijua umekuja Tuesday, Tuesday ni rehearsals. Thursday ni shooting. So unajua ukiambiwa uko Thursday, list itatoka na utajiona kwa list. Unajua na perform. So nikajiona kwa list nikasema manze.
Raundi imewekwa.
Raundi mimi nimepenya man. Mimi nimeenda. Mama. Nasikia tu Eric Omondi amekuja.
Wanaangalia wale wadhaifu.
So
Kwa hii list.
hauta perform. Eric Omondi yuko, so huwezi perform.
Anachukua space yako.
Chukua space yangu. Haina noma. But sisi tulikuwa Churchill. Tuko Churchill mpaka tumeingizwa na group na mtu tumetulia tu huko. Sisi tunafanya tunachekesha tu vitu zetu. Tunachekesha nini zetu.
Shida tu ni hiyo, wanachukua vitu zenye mnachekesha nayo wanaenda kutumia huko mbele.
Because tulikuwa tunapewa thao.
Oh.
Ukiingia stage unapewa thao kama fare. Na hao wenye wanatuingiza kwa stage wanataka punch. Wao baki na punch.
Walikuwa na katakata kubwa.
Na sisi tupeana. Wewe unakuwa shida zimekupiga huko nyumbani, unaona hii thao itakusaidia. Na sasa mtu anataka punch. Punch itakusaidia nini?
By the way. So, juu mko mnatoa hii pesa, ndio masomo mnataka.
Hatuingizi kwa nini?
Ah, mko kwa list.
Kwa mainstream.
Oh.
Tuingie kwa TV. Sasa mtu anasema unakuwa Churchill, mbona uonyeshwi kwa TV?
Sasa ugumu yako.
Unaget? Sasa tuko tu.
Saa zingine you have to use money to get money.
Yeah, use money to get money. Watu wananunuliana kofi. Watu wananunuliana makofi, nini.
Yeah. Wewe kwa unasikia tu. Hii tao ukipata ni shida mbili, tatu tatu.
Wewe kwanza unasikia tu cappuccino, kwanza unaogopa hata kuuliza bei. Kwanza unasikia ni kama unaweza ambiwa 1500.
Jina.
Una hiyo 1500. Pesa tao ulipeana nyumbani. Sawa.
Hii struggle yote ukienda church ulifanya hizi vitu zote. Ulifanya for how many months? Ama for how many years?
For months ama years. Tulifanya years, 2 years, 3 years.
Mko tu behind the scene. 3 years.
Tukistruggle tu. Tukistruggle bro.
Kuta mtu mwambie content yangu ulitumia kwa hiyo chai ama nikupatie.
Wapi? Si nilimwambia, niambia wewe kwenda. You're not a comedian. Kwa nini uko hapa Carnivore? Wewe uone mimi ndio niko na Churchill. Sisi ndio tuna perform. Wewe unaweza fukuzwa, unaweza ambiwa usikuje Carnivore, lakini yeye atakuwa. Sasa wale umwambie kitu na tu unanyamaza.
Walikuwa na shares, eh?
Si unaona sasa ni Jesse, ni Churchill alafu Jesse. Sasa ndo Churchill Row ikakuja, nikajua basi Mungu asante. Hapo Churchill Row nitapenya.
At least huku mtaa.
Editor anakata, editor anakata, editor anakata.
Oh, unaenda kwa stage lakini kwa screen haonekani.
Yes. Sasa Churchill akajua hii tao ni kidogo sana kwa makomedi wangu. Wacha niwapatie 5K. Hujui 5K utaenda na 2K nyumbani.
Screen inaenda wapi?
3 inaendea huyu, inaendea huyu, inaendea huyu, unagawa.
Hizi vitu zote zikifanyika Churchill hakuwa na
Hapa najua, si nakajua sasa. Nakajua. Watu wakafutwa kazi. Kuna watu walifutwa kazi.
Hiyo inalifanya poa.
Kuna watu walifutwa kazi
Bana alijua kama mshakulwa kulwa.
tuinyonyo kweli. Sasa hata akifutwa kazi ndio sasa Imeisha.
Oh, so imeanza kufade.
Imeanza kufade, unaona? Sasa hata hakuna kitu, hata hakuna nguvu yenye utaweza peleka pale. Pia umeisha nguvu, unataka kufanya vitu another things because you can't stick to one thing.
Yeah.
Mimi sikuwa nikistick one thing, na stick, nafanya nafanya nafanya, isipokuwa naenda kwingine.
So.